Tangu lini mlima wa changarawe ukashindana na mlima wa Mwamba? A. Fafanua muktadha wa dondoo hili. Cha. Tambua maudhui katika dondoo hili. D. Fafanua maudhui uliyotambua kwa kurejelea riwaya nzima. Alama 12. Haya ni maneno ya Mangwasha, anajisemea. Alikuwa wapi? Alikuwa kazini ambapo Sagilu alikuwa amefika, na ikawa kwamba Sagilu anambugudhi akimwambia kwamba nyie Waketwa ni watu wa ajabu sana, mwanzo mwamba ni nani kwangu eh? Anajigamba pale kabla na kisha anajitoma ndani ya afisi ya Chifu Mshabaha. Hapo ndipo Mangwasha anajisemea akisema, tangu lini mlima wa changarawe ukashindana na mlima wa Mwamba? Mbinu ya lugha iliyotumiwa pale ni swali balagha, kwa sababu tunajua kwamba haiwezekani kwamba mlima wa Mwamba ukaweza kushindana na mlima wa changarawe. Pia kuna isitiara. Mlima pale unaashiria watu wawili ambao wanakinzana. Swali la tatu, tambua maudhui katika dondoo hili. Swali la cha, maudhui katika dondoo hili ni siasa. Alafu kwa sababu gani? Tunaambiwa kuna mashindano baina ya mlima wa Mwamba na mlima wa changarawe. Da, fafanua maudhui uliotambua kwa kurejelea riwaya nzima. Mwanzo kuna siasa za majina ambazo zilikuwa zikifanywa hivi kwamba watu walikuwa na angalia jina mtu anatoka wapi, je, ni wa jamii ya Wakule ama ni ya Mketwa kabla wampigie kura. Na ikawa kila jamii inatafuta watu ambao ni wao wanajivutia. Pia kuna vyama viwili ambavyo ni chama cha utawala na chama ushirika na vilikuwa hapo tangu jadi. Alafu kuna sera za ubaguzi na utabaka kama vile katika ajira. Tunamwona mtu kama Mtemi Lesulia alikuwa akiwapa watu ajira kutegemea mnavyojuana. Ilhali sera za Lonare zilikuwa zenye maendeleo na tunaambiwa katika ukurasa 10 alikuwa na maazimio yaliyowavuta wengi na hata kupigwa mfano na mataifa ya nje, na hivyo kwamba wafuasi wake wakaamua kumteua ili agombe kiti cha utemi. Alafu pia tunaona Mangwasha akikaripia Chifu Mshabaha baada ya kufutwa kazi na kumwambia kwamba wangezibomoa hisia za ukabila, ubinafsi na chuki. Hivyo tunaona hapa kuna mambo mawili ambayo yanakinzana. Kuna maovu na mema. Alafu pia kuna matumizi ya hongo kwa mfano ili kujinyakulia kura. Kina Mtemi Lesulia alitaka kwamba watumie pesa kuhonga vijana ambao wangezua vurugu ili wapinzani kura zao ziweze kuharibika na hivyo basi Sagilu angeweza kuchukua uongozi. Pia tunaona Sagilu akimpa Mangwasha hela, lakini Mangwasha anazikataa. Pia anatumia vifurushi vya pesa ili kumshawishi Mrima na kadhalika. Pia kuna kupiga kura za mchujo na kusherehekea matokeo. Tunaambiwa kwamba kulikuwa na kura zilizotokea za mchujo na ikawa kwamba Sagilu ameshindwa na mpinzani wake. Pia kuna jambo jingine ikawa vyama vyote viwili vinasherekea ushindi wa watu ambao wangekuwa ni wapeperusha bendera wa vyama hivyo. Pia kuna tamaa ya uongozi. Naona Mtemi Lesulia na Sagilu wana tamaa ya kuwa uongozini, hivyo wanatumia njia ambazo hata hazivutii ili waweze kupata uongozi. Alafu pia kuna kinyang'anyiro ambacho kilikuwa ni cha utemi kwa mfano, na ilikuwa ni baina ya Mtemi na Lonare, na katika kiti cha Matango ilikuwa baina ya Sagilu, Mwamba, na tunaona Sagilu anachapwa na mwisho inakuwa ni Mwamba anashinda, na Sagilu hakubali hilo. Katika ukurasa 176 anasema bibia anapomwambia kwamba Lonare ameshinda, anasema kwamba usiniambie uongo, Lesulia hawezi kushindwa. Sindano hiyo na uzi itakosaje kushona? Kwenda kabisa. Hadi mkewe ana shangaa. Na hapo tunamwona Sagilu hata anaanza kumtusi Mashauri akimwambia nisikukute mahali. Lonare ati sasa naringa wapi? Hawe Mangwasha, shame on you. Nafikiri sasa umefika hati kwenda huko. Ndege mliolelewa kizimbani, nyie hamwezi kuruka. Mtawezaje kuruka ilhali mnaishi mkifikiria kwamba kuruka ni ugonjwa bure yenu. Na pia kuna usajili wa wapiga kura ambao unaendelea, na tunaona ili kujinyakulia kura nyingi Mtemi Lesulia, Chifu Mshabaha na mabaraka wao walitaka kuwahamisha watu Waketwa ambao walikuwa wakiishi Matango kusudi waweze kujinyakulia kura tele. Pia kuna propaganda ambazo zinajitokeza na kadhalika. Nimekuwa ni nahodha wako Bi Kerubo, natarajia kwamba umeweza kujifunza. Please subscribe, like, share and don't forget to comment.